So wengi ambao tulidhani ya kwamba mchezo dhidi ya Kenya na Morocco ndio mchezo ambao ulikuwa ni muhimu, hatujakosea popote, lakini vile vile pia lazima tutambue ya kwamba mchezo dhidi ya Kenya na Morocco, ushindi ambao walipata wa Kenya ambao ndio ulikuwa mshindi mkubwa sana, ambao ndio ulionekana ama ulionyesha timu ya nchi ya Kenya ndio timu ambayo ni bora ama ndio timu ambayo imefanya vizuri kwenye lile jedwali lao ama lile group lao ambalo lilikuwa linajulikana kama ni group la kufa, yani dead group. So thing ambayo tunataka tujue leo ama kitu ambacho nataka nikujulishe leo ni kwamba nchi ya Kenya kulingana na yale matokeo ambayo walipata Angola hapo jana usiku, nchi ya Kenya bado haijafuzu kwenye 16 bora. Yani nchi ya Kenya ama Harambee Stars bado haijaorodheshwa wale mmoja wao ambao waweza kujishindia tiketi ya kuingia kwenye 16 bora kwenye mchuano wa CHAN 2024. Na hino yote imeletwa na kwa sababu ya kwamba Angola iliweza kujinyakulia pointi 3 jana, ambapo kwa jumla wako na alama 4, ambapo endapo nchi ya Kenya itashindwa mchezo ambao unafuatwa wao ambao watacheza dhidi ya Zambia, na endapo watashindwa huno mchezo na Angola ishinde ama Angola ipate mabao ama Angola ipate pointi ama alama 3, kumaanisha Angola itakuwa juu ya nchi ya Kenya ama itakuwa imeenda sawia na nchi ya Kenya, so mabao yatazingatiwa kuonekana ni nani ambaye atatangulia. Vile vile pia Morocco nao pia, endapo Morocco itacheza mchezo wake miwili, Morocco inadai michezo miwili kwenye hili jedwali. So Morocco endapo itashinda michezo yake miwili, ambapo mchezo mmoja tayari wameshinda na mwingine wameshindwa, of which saino wako na alama 3, na hii michezo miwili endapo watapata alama 6, basi Morocco itakuwa na takriban alama 9, ambapo nchi ya Kenya itakuwa nambari ya 3, kumaanisha itakuwa imeshindwa kuelekea nafasi ingine ambayo ni 16 bora. Na endapo Morocco itashinda michezo yake yote miwili na Kenya ishindwe kupata alama 3 dhidi ya Zambia, kumaanisha kwamba nchi ya Kenya itachezwa ama nchi ya Kenya itakuwa nambari 2 kwenye jedwali na Morocco itakuwa nambari 1. Hivyo inamaanisha nini? Watu wengi sana ambao walikuwa wanalalamika ya kwamba wanataka ama Watanzania, mashabiki wa Tanzania ambao walikuwa wanalalamika sana kwenye mitandao na kusema kwamba tunahitaji nchi ya Kenya tucheze nayo ili tuivuruge ama ili tuionyeshe mchezo wa mpira unachezwa vipi, tuifundishe adabu, tuipige mikwaju mingi. Yoyote itawezekana endapo nchi ya Morocco itashinda michezo yake miwili na nchi ya Kenya iweze kupata draw ama alama moja peke yake dhidi ya Zambia, ambapo nchi ya Kenya itamaanisha kwamba itakuwa nambari ya pili na nchi ya Morocco itaongoza lile jedwali kwa nambari ya kwanza, kumaanisha kwamba lile group la A pale ama group la A na group la B, mshindi wa kwanza wa group la A anapatana na mshindi wa pili wa group la B, na mshindi wa kwanza la group la B anapatana na mshindi wa kwanza wa group la A. Hiyo inamaanisha kwamba ambapo Mtanzania tayari ameweza kufuzu kwenye 16 bora, hata endapo acheze ama asicheze ama apigwe ama asipigwe, mchezo ambao unafuatwa ambao Tanzania inaenda kucheza na Central Africa Republic CRA, ambapo Tanzania endapo itashinda well and good, ikishindwa pia well and good, bado watakuwa wana uwezo wa kuongoza hili group lao ama bado watakuwa na uwezo wa kuongoza hili jadwali lao, ambapo Tanzania itakuwa nambari 1, na kwa sababu Tanzania itakuwa nambari 1 automatically kama Kenya itaweza kupata alama moja ama ishindwe na Zambia na Morocco wajinyakulie alama zote 6 ambazo zimebakia ama zimesalia, kumaanisha Morocco itaongoza jadwali na Kenya itakuwa nambari ya pili endapo Angola watashindwa kunyakua pointi zao zote 3. Hivyo basi Kenya itaweza kuorodheshwa icheze dhidi ya Tanzania, na kwa sababu Watanzania tayari wamemaliza nambari 1, inamaanisha kwamba Watanzania wataendelea kucheza mchezo wao kwenye uwanja wao wa nchi ya Tanzania, na hivyo basi Kenya watalazimishwa wapande ndege kwa usafiri waelekee zao Tanzania, waende wakacheze na Watanzania. Lakini endapo Kenya itashinda, basi itakuwa iko pale pale nchini Kenya, itamsubiria yule ambaye atamfuata aweze kucheza, na kama tunavyojua mcheza kwao siku zote hutuzwa. Hivyo basi Watanzania wameng'ang'ana, wamejitahidi ili waweze kusalia nchini mwao pale, ili yoyote yule ambaye atakuwa anahitajika acheze dhidi ya Tanzania itambidi asafiri mpaka Tanzania. Lakini Kenya endapo itashindwa kuongoza Jadwali lao, basi litawabidi waidha wasafiri mpaka Tanzania, na endapo watashinda dhidi ya Tanzania, inategemea vipi ambavyo watashinda ama kwa mabao mangapi ambao watashinda, ndio itawabidi ama itawalazimisha warudi kwenye uwanja wao wa Kenya, ndio game ziendelee kwa pamoja. So hiyo ni moja ya moja ambayo nilikuwa nimeamua kukuletea, na ya pili ambayo tutaka tuongelelee kuhusu mpango mzima wa CHAN tukiangazia nchi ya Kenya ama Harambee Stars. Tutaanza kuongelea kuhusu mashabiki pamoja na wachezaji wa mpira wa Harambee Stars, na yote ambayo tutaongelea kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao tumeweza kuona ambao uko ndani ya uwanja na vile vile pia nje ya uwanja ambao tunaongelelea mashabiki. Tuanze kuongelelea na utovu wa nidhamu wa nje wa uwanja. Nafikiri muliweza kujionea ile video ama zile video fupi fupi ambazo zilianza kuanikwa jana kwa ma TikTok na ma Facebook na mitandao mbalimbali ya kijamii tofauti tofauti, ambapo wa mashabiki wa nchi ya Kenya walionekana hadharani kabisa kwenye video ambazo zilinyakuliwa, ambapo walikuwa wamevunja yale mageti na kuingia kiulazima ndani ya uwanja. Yani zile gate ambazo zilikuwa zimewekwa ili zikuwe kama protocol, ili mtu aweze kulipa ndio ama kuonyesha tiketi yake ambayo alikuwa amejinunulia ndio aweze kuruhusiwa kuingia kwenye ule uwanja. Mashabiki wa nchi ya Kenya ama Wakenya ambao ni mashabiki wa mpira ambao walikuwa wameenda Kasarani kwa minajili ya kuangalia uno mpira dhidi ya Kenya na Morocco, waliweza kuvunja yale mabawaba na kuingia na nguvu kuangalia ama kutazama ule mpira pasi kulipa ile pesa ambayo inahitajika hao walipe ili waweze kuingia kwenye mpira au kwenye uwanja ule kutazama mpira huu. So hiyo ni moja ya utovu wa nidhamu ambao umeweza kushuhudiwa ndani ya nchi ya Kenya kuhusiana na mpango mzima unaoachana. Utovu wa nidhamu mwingine ambao umeweza kuonekana ndani ya uwanja kwa wachezaji wenyewe ni kupata kadi nyekundu kwa michezo miwili ya kufuatana. Najua hapa ndo kutakuwa na big league ama hapa ndo kutakuwa na mtazamo tofauti tofauti, lakini kikweli kabisa endapo mchezo wa mpira utachezwa kwa timu yako mara mbili kufuatana na upate kadi nyekundu za kufuatana, yani mchezo wa kwanza upate kadi nyekundu na mchezo wa pili vile vile pia upate kadi nyekundu, hiyo inamaanisha dhahiri shahiri ya kwamba kuna utovu wa nidhamu kwenye ile timu ambapo unastahili kutengenezwa ama unastahili kurekebishwa ndio ili timu iko compact, kwa sababu kama saino Kenya inaenda kucheza na nchi ya Zambia, ambapo Kenya inafaa icheze huno mchezo kwa udi na uvumba, kwa nguvu zao zote, lazima washinde kwa fupi, hakuna other means. Endapo watapata draw ama watapata alama moja, basi itawabidi waombe Mungu sana Angola isiweze kujinyakulia alama zote, ambapo endapo watapata alama moja Kenya watakuwa nambari ya pili, kumaanisha kwamba hawatakuwa na uwezo tena wa kuchezea hapa hapa nyumbani Kenya. Itawalazimisha nchi kama ya Kenya iweze kusafiri mpaka Tanzania, that is, ili iweze kucheza na hawa wenzetu kutoka nchi jirani, ambapo tayari itakuwa ni aibu kubwa sana, kwa sababu kama unavyojua wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna michezo fulani ambayo inaendelea pale Tanzania na Wakenya pia wakawa wamealikwa ili wawe miongoni wa wale ambao wanacheza, lakini Wakenya wakajitoa pale kwa minajili ama kwa vigezo ya kusema kwamba Watanzania ama ile bodi nzima ambayo ilikuwa inashughulikia ile michezo haikuwa imejipanga vizuri, na Wakenya kuna vitu fulani ambavyo hawakuwa wameviona ambavyo vinastahili hao wafanyiwe, hivyo basi wakajitoa kwenye ile michezo wakarudi kwao ili kujiandaa kwa minajili ya CHAN. Lakini endapo watapigwa ama watakuwa nambari ya pili, basi itawalazimu wapende wakatae, wafunge virago vyao wasafiri mpaka nchi ya Tanzania ili waweze kucheza dhidi ya Tanzania. Itakuwa ni aibu sana, kwa sababu Watanzania watakuwa wanacheza ama Taifa Stars itakuwa inacheza nyuma ya mashabiki wao nyumbani kwao, ambapo watakuwa wako na big advantage kwao kushinda ule mchezo dhidi ya Kenya. Lakini endapo Kenya itashinda kwake ama Kenya endapo itaongoza hili jadwali na kuwa nambari moja, basi Kenya itaendelea kucheza mchezo huno huno ndani ya nchi ya Kenya, ambao itakuwa iko na big advantage pia as well, kwa sababu itakuwa iko nyuma ya mashabiki wake. Na vile vile pia endapo Tanzania itashinda kule na huku Kenya ishinde, basi huenda huko mbeleni Wakaja wakapatana, lakini si hivi punde ambavyo wengi tulikuwa tunatarajia. So nilitaka nikuelezee tu whatever is going on in CHAN ili tuende sambamba kwenye hino kipindi cha michezo uwanjani cha CHAN, kwa sababu sisi ni Waafrika, basi lazima tuongelelee vitu vya Afrika, na kwa sababu mchezo wa CHAN mzima umewekwa ndani ya Afrika, basi sisi kama East Africa tunapaswa tujivunie na tuombee sana hizi timu zetu tatu ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania, moja wapo iweze kujinyakulia hili kombe, kwa sababu michezo inachezwa ndani ya Kenya, Uganda na Tanzania. Tusikubali kamwe hii michezo hii ama tusikubali kamwe kombe hili ambalo linashindaniwa liweze kutoka kwenye East Africa. Endapo Kenya itajitoa ama Kenya itatolewa kwenye michezo hii, basi nawasihi sana tuweze kushabikia Uganda na Tanzania, na endapo hapo mbeleni Tanzania itatolewa, nawasihi pia vile vile ndugu zanguni tuweze kuwashabikia wa Kenya na wa Uganda, na endapo wa Uganda pia they are going to be eliminated from their group stages ama they are going to be eliminated from any given point in these matches, basi we do argue you or we do ask my brothers and sisters from Uganda, we have to keep on our hands together so that we can cheer or we can support Kenya or Tanzania so that they can win this trophy, because it's in our community. Let's share the love, let's share the peace in our community of East Africa, ili tuweze kujishindia na tuweze kufurahika sote, na ili kombe tukabe kabisa lisiweze kuenda kule kwa wenzetu ambako ni West of Africa ama kwa Waarabu wale ambao maybe ni Mauritius ama Egyptians ama ile timu ambayo ilipigwa na Kenya jana, Morocco. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.